Hiyo umesikia tabia ya marafiki tu ambao tuko nao. Hawezi simama na wewe, hawezi kutia moyo, hawezi katika hustle yako. Ni heri waende wanunue kitu kwingine, lakini sio kununua kwa duka lako. Wakiona umeanza biashara, hawezi simama na wewe, wako na roho chafu, wengine hawapendezwi, ukiinuka kidogo. Kuna dada mmoja alifungua duka lake la salon akaita marafiki wake kwa ajili ya sherehe ya ufunguzi. Katika ile sherehe huyu dada hakusurvive kwa sababu baada wakati wa hiyo sherehe wakifurahia, wale marafiki aliwaita kusherekea kabla hawajaanza biashara, mmoja wao alimwekea sumu. Mmoja wao alimwekea sumu kwa ile juice walikuwa wanakunywa, na kumbe sio kila rafiki alikuwa anafurahia vile huyo dada amepiga hatua ya kuanza biashara. Akamwekea sumu huyu dada aliaga before hata biashara yake ianze sasa officially. So sio kila rafiki ni rafiki mwema. Na ukiwa na rafiki by the way ako na biashara, jambo la busara la kwanza, especially siku hizi mambo imekuwa digital, zoea kupost biashara yake hata kwa social media. Sema kwamba ukitaka kitu fulani fulani, ndio huyu ako na duka hili anauza cereals. Una boost rafiki yako bila hata yeye kujua. Weka share kama ni nguo, weka tu kwa social media, haita kucost anything. Haita cost anything. Tia moyo hata ukitembea mahali sema hilo duka liko poa, analeta vitu safi, vitu clean. Mtie moyo. Hiyo kama that's a true friend and it won't cost you anything. Kutembea tu ukiambia mtu hapana, huyu jamaa kuna duka hapa, ukitaka kitu enda nunua pale, usiende kuhangaika tena. Recommend them to kwa network nyingine, kwa watu wengine pia waambie watu wenyewe hapa wiko, ukitaka kitu mzuri, ukitaka cereals, ukitaka maziwa, ukitaka sijui nguo, enda duka fulani hapo tao ni smart sana. Ambiana tu marafiki zako, kwa sababu uko na marafiki tofauti, wengine tofauti tofauti tofauti. Na pia ule ushindi wao wakiendelea kusonga mbele, wakipanua biashara, furahia na wao, celebrate with them. Celebrate, wafurahie, si uanze kuwa na roho chafu. Celebrate with them, wafurahie kama wewe ni rafiki, furahia nao, si unanungunika na unaanza kuepa hata kwenda kuwatembelea, uwezi wafikia pale. Na pia hiyo safari yao wanapoendelea na safari ya kusonga mbele, pia jifunze from there. Kuna watu wako na roho chafu zaidi, unapata hata mtu pia anaenda kufungua kama huyo biashara yenye rafiki yake amefungua next to mahali penye huyo yuko. Akiona wateja huyu anauzauza sana, anaenda pia anafungua next kwake. Ndio ujue uko na roho chafu, ndio ujue wewe hauna roho ya kusaidia na kuinua mwenzako. Unaenda tena kinakuuma, unataka kufungua kama yake. Sababu rafiki yako anauza samosa, unaona anauzauza pia, wewe unaenda unafungua samosa pia opposite hapo. Unaharibu uhusiano. Badala hata kumuuza tufanye nini kwa hii samosa yako, ama mimi nikiuzia hapa juice, si watu wanaweza kunywa juice na samosa. Badala ya kufikiria from your perspective, wewe unafikiria tu kumwangusha. Watu wako na roho chafu, watu wako na roho ya wivu, watu wako na roho chwara chwara. Alfred, hello.
Ala, Alfred.
Yes.
Habari ya jioni.
Salama sana, punguza sauti ya redio.
Niko mahali naitwa Jasho. Na kuna nilianzisha kazi na rafiki tukaelewana vizuri.
Ndio.
Tukapanga, nikaambia natafuta kazi ya kuanza, akaniambia na tuanze biashara, tukaongea naye vizuri tukaelewana.
Ndio.
Wakati nilianzisha kazi ikakuwa tu mzuri. Lakini ilifika mahali rafiki kuongea na mimi ikawa sasa tumekuwa maadui.
Ndio.
Sasa kuna wakati mwingine nikapanda kitu maharagwe kwa shamba ikakuwa mzuri.
Ndio.
Lakini kwa sababu ya hiyo uchungu yako naye juu kazi imeshika, alikuja akafungulia kondoo ikakuja ikakula maharagwe yangu. Kuanzia hiyo wakati sasa tumekuwa marafiki. Nikawa najiuliza ni kwa nini ukuwe rafiki na wewe sasa hata kwa kanisa wewe ni kiongozi wa kanisa, ikifika Sunday wewe ndio umevaa kitambaa ya kanisa unaenda kukaa kwa madhabahu ya Mungu. Kwa nini sasa? Sasa vitu vingine kama hiyo marafiki, kuna marafiki wengine naye ni shida tu.
Ndio.
Sawa, mbarikiwe.
Barikiwa. Haya, tupate simu ya mwisho ya mazungumzo alafu tufunge ukurasa huo ndani ya Alfred. Alfred, halo.
Hey James.
Yes.
Waje mimi nikufungie hiyo mjadala sasa.
Ndio.
Mimi nangojanga watu wachangie nione vile wanaenda ndio.
Ndio wakopi.
Tunatoka tu yani mwisho mwisho.
Sasa unaona hiyo yako hiyo. Hiyo ndio inasumbua kwa watu wengi. Hata hao watu unaona unasikia wana hustle. Sijui unaona nauza mayai.
Ndio.
Sijui unaona mtu anaanza kuuza mayai yenye hii, ukienda kwake unamwambia mimi nataka niuze mayai kuanza kuuza.
Ndio.
Panga wapi? Anakuambia mahali mimi nimetoa hii mayai bwana unauza bei kali sana. Hata wewe usani nayo.
Ndio.
Hata anzisha tu biashara nyingine, lakini mayai usijaribu. Sasa hii upumbavu yenye unasema chwara hii ndio iko kwa watu wengi, ndio inaendelea tu. Waende wapi? Hata ukienda kwa soko ukuta ametandika nguo.
Ndio.
Ukienda kwa huyu ukiuliza huyu mwenye hapa ako wapi, anaona huyu anakuwa huyu achane na huyo, kuja kwangu hapa.
Ndio.
Sasa hii nguo yake bei kali. So unaona watu tu wamebadilika, watu wamebadilika chini. Mtu hata mwingine aendelee, anatakanga tu yeye.
Yes.
Kwanza umeongelea maneno hizo mashopu. Unakuta mtu amekuja mkeni.
Ndio.
Unaona anarudi anaambia hapo pa kufuata masharti.
Ndio.
Kama sisi tunauza hii bei, usipouza hiyo utatuharibia biashara ya hapa.
Ndio.
Sasa unaona hiyo vitu James imechangia mambo inaitwa uwivu. Ndio unaona watu wengi wanahangaika kwa sababu ya hii.
Ndio.
Na hii watu wote ni watu ya Mungu. Hata watu wanaenda tu kwa makanisa. Lakini mimi naona wengi wanaenda kujificha tu kwa makanisa.
Yes.
James, maoni yangu yenye mimi naona ni hiyo, watu wabadilike.
Ndio. Haya, watu wabadilike, umesikia amesema watu wabadilike hapa, watu waache tabia.